Moja ya kazi ambazo huwa tunajisikia furaha sana kuzifanya ni pamoja na hii, kukuhabarisha wewe mambo ya ajabu ambayo tunaamini kwamba kwa wewe kuyasikiliza na kuyafahamu utafurahia, utajifunza na zaidi ya yote utaburudika. Well, mimi ni Raphael Mtui na huu ni uwanja wetu unaitwa Rgs TV. Kwa upande wa YouTube ndio jina letu. Hakikisha kama hujatu subscribe, fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili ufungue notification, maana yake uwe unapata ujumbe kila tutakapokuwa tukiupload video mpya kwenye hii channel yetu, right? Upande wa social media, Instagram pamoja na Facebook, huko tunapatikana kwa jina la Rgs TV Official. Katika vitu ambavyo ukivisoma kuhusiana na taaluma ya masuala ya anga utasisimka sana, ni kitu kinachoitwa black holes, mashimo meusi yaliyoko angani. Hii huwa ni habari siku zote ya kusisimua sana. Well, leo tuko hapa kukuhabarisha kuhusiana na mashimo meusi ya angani, black holes. Umewahi kusikia kuhusu black holes, yani mashimo meusi yaliyoko huko angani? Sio kwamba angani kuna mashimo kana kwamba kuna ardhi yenye mashimo, hapana. Mashimo meusi ni maeneo yaliyoko huko angani ambayo yana gravity kubwa mno mno mno, kiasi ambacho hakuna kitu chochote kinachoweza kukwepa kuvutwa na kuingia humo kama kikikaribia maeneo ya mashimo hayo. Ili uelewe vizuri, hata mwanga wenyewe huwa unavutwa na kumezwa humo. Naam, mwanga nao hauwezi kushindana na nguvu ya black holes hizo. Kila kitakachosogea karibu na eneo hilo, haijalishi ni nyota kubwa kubwa sana kiasi gani, haijalishi ni sayari ama chochote, lazima kitamezwa eneo hilo na kupotea kabisa. Sasa sio kwamba ni mashimo kama matundu ya ardhini kama tulivyosema, ila haya ni maeneo yaliyoko huko hewani ambapo gravity ya mahali hapo ina nguvu kubwa mno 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 mno. Tunakosa maneno sahihi ya kuweza kuelezea. Ni kubwa mno kiasi ambacho kila kilicho jirani au kitakachosogelea eneo hilo huwa kinavutwa na kuingia eneo hilo kana kwamba ni kutumbukia shimoni, lakini ni kwa kasi kubwa mno, maana gravity ya eneo hilo ni kubwa mno, hakuna namna ya kuielezea. Mashimo haya meusi yamezungukwa na mpaka ambao unaitwa Event Horizon. Hapa kwenye Event Horizon tunapaita point of no return. Kila kitakachokaribia kwenye Event Horizon lazima kitakamatwa na kutumbukia hapo shimoni. Katika maeneo hayo mwanga huwa unakamatwa na kutupwa ndani ya mashimo hayo, na ndio maana maeneo hayo yana giza na kupelekea kuitwa black holes. Space Telescope ndio hutumika kuyatrace na kuyaona mashimo au maeneo hayo. Swali la kwanza ambalo tunapaswa kulijibu kwa haraka, mashimo haya yana ukubwa kiasi gani? Well, yapo mashimo madogo, japo nayo si mchezo, maana yanaweza kuwa na uzito wa mlima Kilimanjaro. Mashimo mengine yanaitwa stellar mass black holes, ambayo haya yanaweza kuwa na uzito wa jua mara 20. Haya kwa kweli yapo mengi mno mno kwenye hii galaxy ya dunia yetu, yani the Milky Way galaxy. Aina nyingine ya mashimo haya inaitwa supermassive black holes. Haya ndiyo mashimo makubwa sana, yanaweza yakawa na uzito wa jua mara milioni 1. Uzito wa dunia ni tani sextilioni 5.9. Hii ni namba kubwa sana. Hata hivyo, haka ni kauzito kadogo sana ukilinganisha na uzito wa vitu vingine vilivyoko angani. Ili upate uzito wa jua ni uzidishe sasa huu uzito wa dunia yetu mara 333,000. Sijui kama umeelewa. Namba hiyo ni kubwa sana. Chukua uzito huo wa dunia kisha zidisha mara 333,000, kisha utakachokipata ukizidishe tena mara milioni 1. Wanasayansi wamethibitisha kwamba kuna shimo kwenye galaksi yetu ya the Milky Way linaloitwa Sagittarius A ambalo lina uzito wa karibu uzito wa jua mara milioni 4. Wanasayansi wanakadiria kuwa katika galaksi yetu pekee kuna mashimo meusi yanayofikia idadi ya kuanzia milioni 10 hadi bilioni 1. Sasa hapa kuna swali ambalo mtu unaweza ukajiuliza kwamba katika mashimo haya yote ambayo yamewahi kugundulika kwenye ulimwengu wetu, ni shimo gani kubwa kuliko yote katika ulimwengu wote ambalo linashikilia rekodi ya kuwa na nguvu kuliko yote? Well, kuna shimo liitwalo TAN 618. Hili Huhesabika kuwa ni black hole kubwa mno kuliko yote. Shimo hili huitwa Hyperluminous Lyman Alpha Blob. Unaambiwa shimo hili lina uzito ambao ni wa jua mara bilioni 66. Shimo hili lipo umbali wa miaka ya mwanga bilioni 18.2 kutoka hapa duniani. Yaani mbali sana. Najua swali ambalo sasa umebaki nalo ni hili: kukitumbukia kitu ndani ya mashimo haya meusi kitaenda wapi ama kitaenda kuishia wapi? Ukweli ni kwamba hakuna kabisa au haijulikani kabisa kitaenda kutokea wapi, maana nguvu, yani gravity ya mashimo haya hazina mwisho. Kila kitakachoingia kwenye mashimo haya ndio kimepotea kabisa na kutoweka kabisa mbali na ulimwengu. Katika mashimo haya sheria zote za physics hazijawahi na hazitopata majibu ya ni nini kipo ndani ya mashimo hayo au yanaishia wapi.